Maoni ya msikilizaji.
Ndio. Unaweza kusema kuna mahali fulani uko na amani, lakini kumbe amani yako ikawa ndio hivyo tena. Hali ni dhoofu kabisa, dhoofu.
Jumamosi Mwananchi nilikuwa hapa kwenye Roundabout on Saturday.
Mm.
Nilikuwa najaribu kureview matukio ya hivi karibuni, sio ya muda mrefu, ya hivi karibuni ambayo yametokea kwa mkoa wa Dodoma tu, achilia mbali maeneo mengine ya nchi, kwa mkoa wa Dodoma tu.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Nikawa najaribu kuyahesabu yale matukio, na nilikuwa na kikundi kimoja cha EGG, Elders for Generation Group.
Mm.
Wao wanajihusisha zaidi na kupambana na maadili ambayo hivi sasa tunazungumza.
Ndio.
Sasa wao wamejikita kwenye wazee kuona namna gani ambavyo maadili sasa pengine kwa vijana yamewaponyoka, lakini wao wanahusikaje kwenye kuhakikisha kwamba tunayarejesha. Lakini sisi kizazi cha sasa tunawathaminiji wazee.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo niliketi nao hapa nikazungumza nao mambo mengi sana, nikawapitisha kwenye matukio ya hivi karibuni yalitokea hapa Dodoma, nikawaambia tumekuwa na tukio la mauaji pale Chigongwe, mwili ulipatikana pale Chigongwe, na ulikuwa mtu wa kwanza kuniambia kwamba ulipata nafasi ya kupata mawasiliano na watu wa Chigongwe kwenye lile tukio ambalo kimsingi inasemekana lilifanyika Ilindi, likaja mpaka Chigongwe pale.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Ikaja kuburuzwa yani mwili wake mpaka kufika maeneo ya Chigongwe.
Na unapozungumza Ilindi mwananchi, manake unazungumza wilayani Bahi, mkoa huu wa Dodoma, lakini mwili ulipokuja kuachwa ni jiji.
Bahi. Ndio. Wamemtoa Bahi wamemleta jiji. Do. Mm.
Lakini nikawa nimeangalia matukio mengine kama lile la baba mzazi kumbaka mtoto wake na kumlawiti miezi 6. Kuna tukio lilitokea pale Muungano, kata ya Nkuhungu, mtoto kutumbukizwa ndani ya kisima.
Mm. Kwenye kisima.
Lakini Mkonze pale mama na bintie kubakwa, kulawitiwa, lakini pia kuuawa.
Mm.
Lakini mwezi juzi nafikiri pale Kisasa, mtoto kupotea, baadaye kupatikana ameuawa na moja ya kiungo chake hakipo.
Ndio. Mm. Tukio mtoto. Mm.
Lakini kule Nzuguni hivyo hivyo. Sasa haya ni matukio machache kweli kweli kati ya yale mengine ambayo yanajitokeza.
Mm. Kabisa.
Sasa haya nilikuwa najaribu kuzungumzia ya mkoa wa Dodoma.
Wa Dodoma. Na ambayo yameripotiwa, tuseme hivyo
Yameripotiwa, tunazungumza habari za matukio ambayo yameripotiwa. Achana yale ambayo mengine huko hatujui nini kinaendelea.
Mm.
Yeah. Sasa nikajaribu kujiuliza wapi mwelekeo wetu kama taifa?
Kabisa.
Na wakati fulani tukazungumza hapa tukasema hivi kweli matukio haya tunasubiri kuona Mheshimiwa Rais anazungumza jambo?
Wao walio chini yake wasaidizi wakoje?
Walio chini yake pale wanafanya nini? Yaani wao kwanza wanasemaje? Baada ya kusema kitu wanafanya nini?
Mm.
Kweli tunahitaji Mheshimiwa Rais azungumze? Unajua Mheshimiwa Rais ni nafasi ya juu sana.
Sana.
Nafasi ya juu mno. Yaani mpaka aanze kushuka chini kuja kuzungumza ya mambo, maana kuna namna.
Sana. Maana tulizungumza hapa na kipindi kile na mwenyekiti msaidizi tutamwita au makamu mwenyekiti wa wenye viti kwamba wao wameshawahi kuitwa hata na jeshi la polisi, wamewahi kukaa wakazungumza.
Ndio. Makamu mwenyekiti.
Maana kuna masuala mengine huwa tunaona kabisa bwana wenye viti wa vitongoji na mitaa katika jiji la Dodoma na maeneo mengine, watendaji si wa vijiji na mitaa, watendaji wa kata wameitwa na kuzungumza na jeshi la polisi juu ya masuala mazima ya ulinzi au na vitu kama hivyo. Hasa hivi hapa matukio yanatokea haya, wamewahi kuketi, mikakati yao ni ipi? Jeshi la polisi limewapa mikakati gani wao kuanzia chini huko?
Kumekuwa kuna mfululizo wa matukio mbalimbali kutokea.
Ndio. Lakini tukaona kwamba kama kuna ukimya fulani hivi ambao kila mmoja haelewi.
Unajua tusizungumze tu mwananchi habari ya mpango wa mkoa mmoja mmoja.
Mm.
Anaweza akatoka IGP akaweka maagizo ya makamanda wa polisi mikoa yote kwamba lazima wakutane na wenye viti wa mitaa, lakini pia wenye viti wa vijiji
Ndio. Mm. Mm.
kwa mkoa mzima. Wataangalia namna ambavyo wao wataratibu na namna gani watakutana na hawa watu ili kuratibu masuala mazima ya kiulinzi, lakini pia kuwapa mbinu mbalimbali mbadala za nini kifanyike kwenye masuala ya ulinzi na usalama kwenye maeneo yao.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati unaweza kusema mwenyekiti ndo mtu wa kwanza ambaye anapaswa kuangalia ulinzi na usalama kwenye eneo lake, lakini ana uzoefu na masuala hayo, ana ufahamu kiasi gani wa masuala hayo. Kwa hiyo wakati mwingine kupewa semina hizi ndogo ndogo za namna gani wanaweza kuyafafanua haya mambo ni muhimu sana. Sasa haya mambo hayahitaji tu, sio mpaka mtu fulani juu aseme. Wao kama viongozi ndio sehemu yao ya kuonekana wanafanya kazi.
Namna gani wanaratibu ya mambo. Lakini siku moja nikasema hivi kweli haya yanahitaji Mheshimiwa Rais aseme?
Ambaye ndo amiri jeshi mkuu sasa.
Manake kama ulikuwa ufahamu mwananchi, binafsi mimi najaribu kumwangalia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Anajaribu kuacha wigo wa kiutawala na kiutendaji kwa watu ambao amewakasimisha majukumu.
Amewaamini.
Amewaamini kwamba hawa watafanya kazi.
Wasaidizi wangu wa kutosha.
Yaani kama umekasimisha watu, hakuna ulazima wewe kila wakati kuingia na kuzungumza. Utazungumza pale ambapo unaona sasa kuna ulazima wewe kuzungumza. Ila kwa sababu umeshakasimisha watu waifanye ile kazi, sio lazima wewe kila wakati unazungumza.
Waifanye na wakusaidie pia.
Na ndio kitu watu ambacho pengine hawaelewi hichi kutokea kwa Mheshimiwa Rais.
Na ndio maana wengi wamekuwa sasa wanaamua kwenda kukimbilia Mheshimiwa Rais, tusikilize. Unaona kuna ile ya watoto kupotea potea kule Dar es Salaam.
Kwa sababu kuna watu wameshawakasimisha hapa chini. Ndio.
Kwa naona ile kwenye kuna kipindi maalum kabisa kwenye moja ya runinga pale. Walikuwa wanamlilia, waambia Mheshimiwa Rais, siku ya 29 watoto hawapatikani. Sasa wamlilii mtu mwingine tena. Kwa sababu wanaona sasa huku kote wameshalia, vituo vya polisi kila wanavyoenda wanasema sisi hatuna taarifa, tutaendelea uchunguzi unaendelea, ngoja tuendelee kutafuta.
Uchunguzi unaendelea.
Kwa hiyo lazima
Ndo maana kuna wakati mwananchi hayati
wanamwambia wewe ni mama mwenzetu, unaujua uchungu wa tumbo ulivyo.
JPM aliwahi kupiga marufuku habari za michakato. Kama unakumbuka vizuri.
Kabisa.
Akisema michakato ni kitu gani ambacho hakina ukomo?
Mchakato bado unaendelea.
Mchakato, mchakato. Na kuna wakati wa hayati JPM neno mchakato unajua lilikufa. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa uchunguzi unaendelea. Sasa uchunguzi unaendelea mpaka lini?
Matukio yanatokea, uchunguzi unaendelea. Bado mnachunguza huku, tukio jingine limetokea, ile lingine mmeshasahau.
Mnahamia kwenye tukio jipya, huku uchunguzi bado unaendelea.
Yeah. Pita kwenye comments za
Sasa haya mambo ili tupone mwananchi ni lazima yafanyiwe kazi kisawasawa
kabisa. Kila mmoja awajibike kwenye nafasi yake.
kabisa. Kwa hiyo tunachoshindwa kumuelewa Mheshimiwa Rais, anaamini kwenye watu ambao amewapa nafasi. Na ni ukweli, hata ingekuwa ni mimi mwananchi, nikishakuamini wewe kwenye nafasi fulani nitakuacha ufanye kazi.
Kabisa.
Manake nikiingia kusema na wewe nafasi yako pia haipo, umeshindwa.
Haipo. Sababu si umeshindwa.
Mpaka mimi naingia kusema wewe umeshindwa. Lakini nikiingia kuzungumza nafasi yako pia wewe iko rehani.
Tegemea tenguzi. Sasa hataki haya yatokee. Kila mmoja awajibike kwa nafasi ambayo ameweza kuaminiwa. Lakini umeaminiwa? Ndio hiyo siku hizi sasa uchunguzi unaendelea, tukio jingine mahali linapigwa, uchunguzi unaendelea,
Pigwa lingine tena, kung'utwa lingine tena, uchunguzi unaendelea.
linaibuka tukio jingine.
Bwana, hivi ulishaniruhusu eh?
Yeah.
Bwana changamoto, yani unajua mpaka una hamu unajua.
So mchezo. Twenzetu.
Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wameandika Samia ataka taarifa za mauaji haraka, ni ya kiongozi Chadema. Wengine asema serikali haivumilii ukatili. Chadema yataka wahusika wapatikane. ACT ya kemea, CCM yataka uchunguzi. Habari iko ukurasa wa 7. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hii mwananchi itaisikia vizuri kwenye kifurushi pale.
Furusha, eh? Sawa.
Tajadili vizuri pale. Bwana atoa agizo gharama ya gesi, mazingira, mamalishe kuboreshwa. Kutaka kufahamu nani, nenda ukurasa wa pili pia kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Tanzania, sawa.
Lakini Tanzania mguu sawa trilioni 135 za China. Sawa eh? Tulizungumza hapa nafikiri wiki jana kwamba fedha hizi zinapatikanaje.
Ndio.
Sawa, zimetolewa milioni trilioni 135 kwa nchi takribani 52 ambazo zilihudhuria kule
Za Kitanzania hii. China.
kwenye kongamano kubwa kabisa kule China. Tukasema zinapatikanaje? Lakini Habari Leo wameandika Tanzania mguu sawa trilioni 135 za China. Sasa hizi sio kwamba zote zinakuja Tanzania.
Kwa hiyo yani wanataka na wenyewe gawio kwenye hiyo, wakisha na wenyewe keki nayo inapatikana na sisi pia tumo humo.
Kwenye zile nchi 52 nasi pia tumo.
Changamkia.
Ndio.
Kisu chako unakinoa. Je, kina uwezo wa kukata nyama hiyo?
Kina ukali kiasi gani? Unajua sio kwa nahangaika kukata wenzako wanagusa tu, wanagusa wanaondoka.
Unakisubutu.
Kwa hiyo lazima tuangalie pia hiyo.
Sababu ameenda wakiwa wamejinoa. Sawa. Kwa hiyo ukisikia mguu sawa ina maana ya kwamba tu tayari.
Ndio.
Wanazitaka sana hizo fedha.
Habari hii iko ukurasa ule wa 3, lakini jiografia ya Tanzania neema kwa uchumi, habari iko ukurasa ule wa 4.
Lakini Mchengerwa aonya mganga waganga wakuu, habari iko ukurasa wa 3. Bwana TCAA taa wapata mabosi wapya, habari ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Mkeka mwingine.
Ndio mkeka umetandikwa wenye viti hawa wa bodi mbalimbali kwenye mashirika yetu ya umma.
Sawa.
Bwana viongozi ACT Wazalendo kwenda majimboni, ukurasa wa 5. Lakini CCM yasema tutaleta wagombea safi upande wa mitaa, imo ndani ya gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Tanzania.
Sawa Bwana, sasa ni zamu ya gazeti la Nipashe. Kada aliyetekwa Chadema, askari polisi wavutana mochwari. Kada aliyetekwa Chadema, askari polisi wavutana mochwari.
Wameenda kufanya nini?
Wakina nani?
Uko mochwari wameenda kufanya nini? Na wamevutana kwenye nini?
Kwanza si lazima kuna masuala ya uchunguzi wa kidaktari yafanyike.
Sasa wanavutanaje mochwari? Kwa hapo ina maana kuvutana, it means kuna pande mbili.
Pale huwa kuna mwananchi pale huwa kuna mambo mengi. Yawezekana Chadema wanataka wanasheria wao husike, au miongoni mwa jopo litakalofanya uchunguzi Chadema na askari polisi.
Taarifa inasema nani wamevutana?
Inawezekana askari polisi wao walikuwa wanataka
Kumbe Chadema na jua polisi wenyewe kwa polisi.
Chadema na askari polisi. Kwa inawezekana Chadema pengine wanataka bwana, lazima wanasheria wetu wahusike, au kwenye jopo la watu wanaofanya uchunguzi watu wetu pia kadhaa wahusike.
Hey.
Askari polisi labda wakasema kwa mujibu wa taratibu zetu haipaswi kuhusika. Na nilikuwa nafuatilia toka majuzi, nilikwambia wakati tunakuja ofisini hapa, nilikwambia nilikuwa nafuatilia tukio hili namna ambavyo lilitokea, nikiwa namsikiliza katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, baadaye siku moja, namna ambavyo hali ilitokea na mazingira yake, mpaka wanafika mochwari. Nilikuwa naona ambavyo wanapambana kuhakikisha kwamba mule ndani kwenye ile jopo mochwari wanasheria wao wanaingia. Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo mengi mwananchi yanaendelea. Mbowe asema mwili una majeraha, ulimwagiwa tindikali, tutafungua kesi mahakamani.
Okay.
Habari iko kurasa wa 2. Kwenye habari picha hapa namuona bwana Ali ambaye ni marehemu kwa sasa, Kibao ndio, pamoja na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti chama taifa Chadema.
Kibao. Okay.
Sio habari nzuri, ni habari ya kusikitisha na ni habari yenye kufikirisha mambo mengi, na ni habari ya kuogofya pia, na ni habari ya kuwafanya Watanzania waishi kwenye mazingira ya maswali mengi yasiyokuwa na majibu.
Sana.
Ni habari ya kuwafanya watu wafanye majukumu yao wakiwa na wasiwasi mwingi.
Kabisa. Sababu kwanza sasa kila mahali MJ, maana kama tukio lilivyotokea la Kibao bwana, linatafakarisha sana.
Ndiyo.
Kwamba hata kwenye vyombo vya usafiri sasa mtu anaweza akaja tu na wakasimamisha wakakuchukua wakaondoka na wewe, kesho unatoka taarifa.
Ni habari mwananchi. Ndiyo. Aya, mwananchi, ni habari ya kumfanya mtu sasa unaposafiri unasafiri tena ukiwa na mashaka mashaka.
Aha bwana. Kabisa. Safari tena sio kwamba sehemu ya kwenda kurefresh, bali safari sasa hivi
Na mwananchi, nilipoona andiko na nitalipitia hapa kwenye kifurushi cha asubuhi la Mheshimiwa Rais kwenye ukurasa wake wa Instagram, unajua nikawa najiuliza maswali mengi kwamba kama Mheshimiwa Rais anasema nchi hii ni ya kidemokrasia, nchi hii ni ya kidemokrasia, manake mwananchi unayo nafasi ya kuzungumza jambo pasi kumkosea mtu, ili mradi tumefuata taratibu za sheria ya nchi yetu.
ndio.
Yaani isifikie wakati sasa mawazo mbadala
Yaani demokrasia ina maana inakupa uhuru wa kuweza kutoa maoni, kutoa pendekezo,
wa kuwa na mawazo na maoni mengine tofauti kwa mujibu wa ibara ya 18 ya katiba yetu,
kusema no kwenye lile ambalo ndio.
ili ukaungana nalo.
Hiyo ndio demokrasia inavyoeleza.
Lakini wananchi, mimi na wewe hapa tunaweza tukasigana kwa hoja, si ndio?
Ndio.
Jambo limesimama katikati yetu hapa, tunasigana kwa hoja.
Manake kinachopaswa kifanyike ni sio hoja ya nguvu, ni nguvu ya hoja. Yaani wewe unasema nini, mimi nasema nini kwenye jambo ambalo sote tunalipambania kwa hoja.
Ndio.
Kwa hiyo tushindane kwa hoja. Mwisho wa siku wanaotusikiliza kwa hoja zetu watapima mizania kwamba hoja ya nani?
Watapima hoja hii na hii ipi ambayo ndio ya kuondoka nayo na yenye mashiko.
Yes. Tubakie hapo. Hakuna haja ya kutoleana lugha mbovu. Kwa sababu hoja ni namna gani tu ya kutumia akili yako sawa sawa na kusema jambo juu ya kile ambacho nakiamini.
Kabisa.
Lugha za ajabu za kazi gani? Lakini kuona mimi sifai kwa sababu ya ukinzani wa hoja ya kazi gani?
Lete hoja mezani tuzungumze.
Tuzungumze kwa hoja.
Wote tunajenga nyumba moja.
Tuzungumze kwa hoja. Alafu nikawa najaribu kujiuliza mwananchi. Nikawa najaribu kupitia listi. Unakumbuka ile listi ambayo ilitolewa ile, unaikumbuka ile?
Ndio.
Na hivi karibuni matukio yanayotokea. Yaani unaona kabisa mbona unajiuliza maswali mengi, unakosa majibu, unabaki na viulizo. Lakini jana nimepata faraja kubwa baada ya kusikia kauli ya Mheshimiwa Rais. Nimepata faraja kubwa sana, kubwa mno. Nimefarijika kiukweli.
Sasa tusubiri majawabu yake.
Jambo ni kusubiri. Jambo ni kusubiri. Jambo ni kusubiri. Bwana, wafunga barabara kwa magogo kupinga stakabadhi ghalani, ukurasa wa 2. Sawa eh?
Ndio.
Lakini Mtatiro amjibu Askofu Bagonza, ukurasa wa 10. Makala asema wananchi waogopeni wanasiasa wenye uchonganishi. Makala sio kwa maana ya andiko.
Makala ni Amos Makala.
Makala huyu ni Amos Makala, katibu wa itikadi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa.
Yuko ziarani, unajua naye, unajua ndo wakati mwezi wa 10 hapo, unajua shughuli inakwenda kusimama kwenye upande wa serikali za mitaa.
Ndio. Wananchi waogope.
Wananchi anasema waogopeni wanasiasa wenye uchonganishi.
Sawa.
Habari iko kurasa wa 2. Lakini watuhumiwa mauaji mama mwanawe wanaswa na polisi. Bila shaka hii ni taarifa mbaya
Kutokea Mkonze.
yenye ukakasi mwingi kutokea pale Mkonze, hapa jijini Dodoma.
Ndio.
Bwana, tuhitimishe hivyo.